Infinix Smart HD. Infinix Smart HD. Hii hapa kwanza ina betri yake ni 5000 mAh, inaweza ikakaa siku hadi siku 3. Na pia ina RAM 2, storage 64. Pia ina option ya kuweka memory card. Kwa upande wa full box, unaweza kuona box lake ndio linakuwa namna hii. Na ndani inakuwa ina earphone, ina charger, ina warranty. Full box inakuwa complete namna hii. Simu yake kama unavyoona, simu ndani inakuwa iko kwenye condition namna hii. Nyuma ina kamera mbili pamoja na fingerprint. Kamera zenyewe kwamba kwanza zina 8 megapixel. Hii shape yake kwa mbele imetengenezwa na glass, alafu kwa nyuma imetengenezwa na plastic, pia frame yake ni ya plastic. Inaingiza line mbili, dual SIM cards. Pia screen inch yake ni 6.6 inch, 6.6 inch. Alafu pia kwenye sekta ya resolution na ni 720 kwa 16:12. Video yake inachukua video kwenye 1080 pixel, 1080 pixel. Alafu inachukua video kwenye 30 frame rates per second. Security inakuwa ina fingerprint na pia ina face unlock au face ID. Jambo jingine ambalo unatakiwa uelewe ni kwamba kwenye processor inatumia Android version ya 12 ambayo ni recently zaidi, alafu CPU yake ni 1.6 GHz. Sekta ya betri inatumia chaja ya 10 watts ambayo inaweza ikachajisha simu hiyo ikajaa. Na upande wa kulia unaweza kuona ni pati ya kuwasha, kupandisha na kushusha sauti. Upande wa kushoto kuna A ya SIM slot ya kuingiza line pamoja na memory card. Ya simu kama hii ni very quality sana, inapatikana Wijo Electronics Company Limited, na video zake selfie inatumia selfie ya 5 megapixel, kwa mbele ina selfie ya 5 megapixel. Ya ina uwezo wa kukimbiza majukumu ya kawaida ya spidi kubwa, napo ni mwanafunzi, mwanachuo, mtu yuko ofisini anaweza kaitumia. Ila kwa upande wa makazi makubwa sana inahitajika simu yenye RAM kubwa, yani tuseme watu wanaokimbiza magame wanaenda kufanya kazi kubwa sana, unatakiwa uchukue simu yenye RAM kubwa zaidi endapo unafanya kazi kubwa sana. Hii kuwasiliana, kutuma WhatsApp, Instagram, YouTube, zote hizi zinatembea kwenye hii simu, maana internet yake kwanza ni 4G. Alafu pia simu hii imekuwa released Aprili 2014, mwaka huu 2014 April mwezi wa 4. Alafu external inaweza ukachomeka micro SD au memory card. Jambo lingine ni kwenye sekta ya simu hii, simu hii ni very cheap sana na tunaifanya importation jumla na rejareja, na pia tunapatikana Kariakoo China Plaza floor ya pili, ofisi namba 233, UDSM branch at Mabibo Hostel Gate. Tuna branches na mawakala mikoa yote Tanzania. Unaweza ukatupigia simu tukakutumia simu au laptop. Alafu kwenye sekta ya bei, bei ziko tofauti. Kuna bei ya jumla, kuna uni offer, kuna nusu bei offer, na pia kuna ofa ya 10% endapo mtu alishachukua laptop kwetu. Yaani sisi Wijo Electronics tunadili na uuzaji wa laptop aina zote, simu aina zote, pia electronic items. Vyote vina warranty ya mwaka mzima. Na pia simu hii ili ujue kuwa ni original au fake, jambo la kwanza ni uzito specified. Uzito uliokuwa specified, hakikisha uzito unakuwa sahihi. Screen inch iwe sahihi, kama screen inch yake hii iwe specified kama ilivyo. Alafu pia kwenye sekta ya screen inch inakuwa ni 6.6 inch dual SIM cards. Alafu uzito uwe na gramu ambazo nimesha specify hapo chini. Na pia ukiingia kwenye testing za Infinix, ukicheki producer Infinix, utaona kodi zake. Kodi za Infinix zitakuwa ziko kwenye simu hiyo. Karibu sana Wijo Electronics. Tucheki namba zetu hapo chini zinaishia 88877. Jambo jingine ni unatakiwa ulike, subscribe and share ili uweze kupata maswali, uweze kujibiwa maswali yote, changamoto yote kuhusu simu, kuhusu laptop, unaweza ukaandika hapo chini, tutakusaidia. Issue ya security, software, tracking, vyote tunafanya. Karibu sana Wijo Electronics.